Wafanyabiashara kutoka eneo bunge la Thika wamelalamikia ada kubwa ya leseni inayotozwa na serikali ya kaunti ya Kiambu, wakieleza kuwa ada hiyo inazorotesha biashara zao. Wakizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa ushauri uliowaleta pamoja mamia ya wafanyabiashara kutoka eneo bunge hilo, wafanyabiashara hao walieleza kuwa wanapitia changamoto nyingi na maafisa wa ukusanyaji ushuru. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha biashara wilaya ya Thika, Alfred Wanyoike, wafanyabiashara hao wamelalamikia kuongezwa kwa bei ya leseni na serikali ya mitaa, wakisema kuwa masuala hayo yatawalazimu kufunga biashara zao kwani haziwezi stahimili bila kuangamizwa tena kwa ada hiyo.
Pia wanabiashara wamesema hii mambo ya license unalipa kidogo pande ile, unalipa kidogo pande hii, alafu unaambiwa enda mahali fulani. Wanabiashara wamesema kaunti ijipange, iweke hiyo mkakati yote. Ukiingia mahali moja unalipa kila kitu, unatoka na license. Na ukilipa license iwe imejumuisha kila kitu kwa hiyo license. Hakuna mtu mwingine atakuja kukuambia uko na license ya county lakini huna ya fire ama huna ya nini.
The challenge that we have faced as business people is the invasion by a lot of informal traders we had a meeting earlier and we had agreed that they will start their business wares along the streets at around 6, but now it has come that they are starting as early afternoon.